King Sule on the beat.
Leo godoro limempata kikojozi. Nilivyokuwa sina pesa, hali ilikuwa ngumu, kawafata wenye pesa.
Yeah, mimi naitwa Halidi Chokora Almatar number 1 Tanzania, kiongozi wa mapacha watatu OG. Tumefurahi na tumepokea vizuri wakazi wa Morogoro na vitongoji vyake ujio wa Dizzim FM katika mji wetu wa Morogoro, kwa sababu mimi nishawahi kufanya nao kazi Dizzim Online, na sasa hivi nimefurahi pia kwamba tuko pamoja na Dizzim FM, Dizzim TV na Dizzim Online. Tuwape sikio, tuwe pamoja wazee wa Morogoro na vitongoji vyake. We.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule
Mwamini na kudhani ndugu yako, kumbe kijini ndio bebi wa bebi wako. Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Ni mahaba yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Kizipata ni
Yes, yes. Yes, tunafanya vitu vyenyewe inakuwa Kwa nini nini? Kila kitu kipo fresh kabisa. Tumerudi na hizi Saturday Full Charge. In case tu ni kwamba umechagua kuwa namba moja wangu, basi na mimi bila iana, bila kinyongo nasema kwamba wewe ndio namba moja wangu. Yes, na hii ni Saturday Full Charge. As always, my name is Miss E, na ukiisikia tu sauti hii unajua tayari nilikuwa tu nimewaambia wewe kinyozi wako huwa unamlipa shilingi ngapi? Be honest kupitia 0713 909037, 0713 909037. Niambie kinyozi wako huwa unamlipa shilingi ngapi? Na tumerudi kwa ajili ya the golden chance, lakini nitapita na SMS chache tu kwa ajili ya kuendelea kupitia kile ambacho umeniandikia kuhusiana na vile ambavyo nimekwambia kinyozi wako huwa unamlipa shilingi ngapi. Anasema mimi namlipa buku jelo pamoja na ndevu. Lunungo mtoto wa Suzuki kutokea Kionda Kilimahewa, nice. Nunes Mrema, kinyozi wangu namlipa 2500 kwa fashion yangu peke yangu, nice. Ramsizo Marfani kutokea Mazimbu Darajani anasema mimi namlipa 3000. Okay, sawa. Mambo okay, itakuwa posta na kugusa ngoma ya Habibu ya Mbosso. Okay, sawa sawa sawa. Huyu anasema Rashidi Zebelo kutokea Kelelo, kinyozi wangu namlipa 1500. Nice. Anasema Sheila kutokea pande za Dumila, mi kinyozi wangu huwa anampa 700. God. Sawa. Shoma Rajabu kutokea Wami Dakawa, kinyozi wangu okay, sawa sawa sawa. Aha, anasema nisome kama Rajabu. Okay, sawa sawa. Aha, anasema nisome kama Smart JR kutokea Mkundi, mimi nalipa 3000. Nice. Mimi naitwa Sele kutokea Kidai, kinyozi wangu huwa anampa shilingi 1000. Sawa, anasema huyo 200 huyo 200 ananyolea nini na mkasi. Okay, sawa. Anasema kinyozi wangu mimi namlipa 40,000 tu. Gabriel kutokea Babati. Sawa, shukrani sana kwako. Huyu anasema mimi nalipa 5,000. Ali kutokea Morogoro anasema mimi nalipa 1000 kila kitu. Karim kutokea Mangula B. Nice. Anasema Omari mimi huwa nalipa 3,000. Okay, Moses Kasala wa Kwaba anasema kila kitu lazima kiende poa, kwani ni nini? Tumerudi kwa ajili ya the golden chance, na as I told you kwamba hapa ndio nafasi ambayo huwa inapatikana. In case tu ni kwamba utakuwa labda na nyimbo zako, utakuwa unataka kufanya interview, unataka kuja kutoa nyimbo zako, unataka kuja vitu vyote ambavyo vinahusiana na muziki, unaweza ukanitafuta pia, nafasi unayo kwa sababu ni the golden chance. So kupitia 0629203174 unaweza ukapiga hiyo namba. In case tu ni kwamba wewe ni msanii unatokea hapa mkoani Morogoro, washikaji zangu wa Dumila, washikaji zangu wa Gairo, washikaji zangu wa Dakawa, washikaji zangu wa Mvomero, wote. In case tu ni kwamba utataka kurelease ngoma yako, unataka wewe ni msanii, unataka interview, unataka kupata airtime ya wimbo wako kupigwa, unaweza ukacheki hiyo namba kwa ajili tu ya vitu kama hivyo. Na tumerudi kwa ajili ya the golden chance. As I told you, nilikwambia kwamba leo tutakuwa na mtu ambaye venye huwa anafanya vinafanyika. Mambo vipi?
Kama kawa.
Poa.
Fresh.
Nice. Hii ni Golden Chance. Karibu sana kwenye Dizzim FM.
Asante, asante sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, zungumza na shabiki yako sasa hivi, sauti ambayo wanaisikia ni nani?
Naitwa Pstonty. Yeah, natokea pande za Kilombero Mang'ula.
Okay.
Yeah.
Nice, nice. Sawa. Kubwa zaidi ni kwa ajili tu ya kurelease ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Pesa, na tunapiga naye story mbili tatu na nitakuwa naye pia mpaka mida fulani vile ambavyo huwa tunaagana tunasema bye bye, lakini mimi sasa na mshikaji wangu Pstonty ndo huwa tunaachana hivyo. Kwa nini umechagua iwe Pesa?
Kwa sababu pesa naweza nikasema kama imebeba sehemu kubwa sana ya maisha ya binadamu. Hata mtu ukilala ukiamka lazima uiwazie pesa kuitafuta. Umeona bwana. Na watu wanafanya vitu vingi sana vya tofauti ni kwa ajili ya pesa. Hata majambazi wanawateka watu ni kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika nyimbo yangu nimevizungumzia.
Sawa. Wakati idea nzima ya Pesa ilitoka wapi? Uliamka tu ukaamua uende studio ukarekodi wimbo wako wa Pesa, au kuna moment ambayo ulipitia, labda kuna msoto uliupitia ukaupata na ukasema da, kwa sababu nimesota hivi acha niandikie Pesa? Idea nzima ya Pesa ilitoka wapi?
Msanii kama msanii lazima uwe na kitu cha kufikiria tofauti tofauti. Idea ya pesa ilinijia, kuna mwanangu mmoja hivi anatokea pande za Mang'ula kule kule. Umeona bwana. Kuna vitu ambavyo alivyovifanya kiukweli ni vya kutatanisha sana.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua vile vitu ambavyo vifanya, nikakaa chini nikafikiria kwa kina, nikaamua kuandikia hiyo nyimbo.
Sawa, je, unaweza ukashare na shabiki yako kama dakika chache tu mkasa gani ambao ulimkuta huyo mshikaji wako mpaka ukaamua usababishe mpaka ukauandikia wimbo wa Pesa?
Mshikaji wangu huyo bwana, katika hustle zake za kutafuta maisha kuna